Showbiz.
Showbiz Special kutokea moja kwa moja Mambo Beach, ambapo tumevamia kwenye kambi ambapo wako warembo wanaowania taji la Miss IFM 2024, ambapo rasmi siku ya Ijumaa tarehe 31 shindano hili litafanyika na kumtafuta mlimbwende ambaye ataiwakilisha IFM na kukabidhiwa crown pamoja na zawadi ya gari. Sofa tupo maeneo ya kambini na tumewavamia tuone warembo jinsi walivyo. Mimi ni Sale Classic na hii ni Showbiz. Moja kwa moja twende tukaone mambo mengi ambayo yanaendelea kutokea hapa kambini, lakini pia kuitafuta ile siku ya fainali ambayo ni tarehe 31 Ijumaa hii hapa. Here we go.
Showbiz.
Hey. Njoo, unaenda wapi? Mambo, uko vizuri?
Poa, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Frank.
Agnes. Kutokea wapi? Pale pale IFM.
Yeah.
Jitambulishe basi wakuelewe vizuri.
Naitwa Agnes Frank, natokea IFM, nasoma mwaka wa kwanza, kozi ya Information Technology.
Okay. Hivi namba ngapi wewe?
Namba 10.
Namba 10. Wengine wako wapi?
Wapo wanajiandaa huko vyumbani.
Dakika chache. Njoo kwanza wewe. Wakati tunazisubiri dakika chache. Vipi?
Poa poa, kwema.
Kama kaa.
I'm good.
Jitambulishe basi watu wanaotuangalia sasa hivi wajue.
I'm Smart Kiss, model trainer and pageant coach.
Oha.
Yeah, and the creative master, stylist, fashion model and commercial model.
Vyote unafanya wewe.
Yeah.
Mazoezi wanaanza saa ngapi?
Mazoezi wanafanya, kuna ratiba ya asubuhi ambayo inaanza saa 1, hiyo ya catwalk kuanzia saa 12 wanaanza mazoezi ya jogging, wanakimbia baharini kule. Mchana kuanzia jioni saa 12 wanaanza tena mazoezi ya kutembea tena mpaka saa 3, alafu kuanzia hapa katikati kuna kuwepo na dina, alafu kuanzia saa 5 mpaka saa 6:30 wanafanya tena mazoezi ya kutembea.
Jumla wako ngapi?
Jumla wako washiriki 14.
14. Okay. Hivi niambie unavyowaona kwenye kuwafundisha kutembea, kwenye mambo mengine yote mazoezi, unaonaje kiwa viwango vyao?
Ya, viungo vyao vinaridhisha kwa sababu wanafanya vizuri, wanajituma, wanajitoa. Yaani kila mtu anafanya kitu ili mradi anafanya kwa moyo, so not kwa kusukuma. Unajua mtu anayefanya kitu kwa kusukuma huwa hawezi kuona kitu kizuri. Kila mtu anafanya kitu kwa moyo. Kwa hiyo anatamani akimwona mwenzake kitu fulani, kwa nini na mimi nisiweze? Kwa hiyo yani anakuwa na passion ya kitu kile zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa vyumbani ndo wako huko. Haya, kafika. Mambo.
Poa.
Mbona kama kila anaotoka kama ndo naona ndo miss. Kila anayotoka naona ndo miss. Sijui itakuwaje. Mambo.
Poa.
Uko vizuri?
Yeah.
Jitambulishe basi.
Naitwa Karen, mshiriki namba 6.
Okay. Mshiriki namba 6. Hivi ilikuwaje wakati mashindano yanaanza? Yaani mpaka nawe ukaamua kuingia naye katika kunyang'anyira. Mnahitaji crown, si ndio? Imekuwaje?
Wametumotivate kwa kweli, walioandaa shindano la Miss IFM. Kwa hiyo kutokana na maandalizi yao tukavutiwa, na kwa kuwa tuna vigezo tunaweza, tuko hapa leo kwa ajili ya kushiriki.
Kweli?
Yes.
Nasikia mnakula mazoezi ya hatari. Hebu pita hivi nikuone kama unatembea vile. Tenda hivi afu nataka niende chumbani nikaone wengine. Hello. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Poa.
Hichi nini? Hiki nini?
Spray ya nywele.
Nani ulikuwa na mspray? Unaitwa nani?
Naitwa Spora.
Spora. Namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1.
Ndio.
Mbona kama ina bahati namba 1?
Of course ina bahati.
Hivi uko unajiandaa unatumia muda gani kujiandaa?
Nusu saa Yeah, naweza nikajiandaa.
Wakati umeshamaliza kuoga, umeingia katika kujiandaa, kitu gani cha kwanza unaanza kukifanya kuliko chochote?
Kitu cha kwanza kukifanya kuliko chochote, naanza kujifuta maji. Najifuta maji, napaka mafuta, navaa nguo, najifunika towel kwenye mabega and then naanza kuweka urembo wangu vizuri.
Nini urembo wako?
Yeah.
Nani aliwahi labda kukuambia kwamba bwana wewe una urembo ndani, au ni wewe mwenyewe tu ulijiangalia ukasema bwana mimi ni mrembo?
Mimi kwanza najiamini kwamba mimi ni mrembo, lakini pia mama yangu ananiambia kwamba mimi ni mrembo, bibi yangu na kaka yangu.
Oh, yeah.
Ndio.
Kwa unaniahidi nini tarehe 31?
Kitu kikubwa ambacho naweza nikakuahidi ni kwamba nitahakikisha kwamba naiwakilisha EFM vizuri. Yeah.
Hatari.
Asante.
Njoo. Kumbe waga mnasaidiana hizi nywele kuzitengeneza. Hivi Miss ni lazima aweke nywele zinani hivi? Kwa nini?
Ili apendeze.
Mbona huyu hajaweka?
Ametoa ataeka.
Ametoa. Ah, basi kwamba tuangalie ajitambulishe.
Jina langu naitwa Loveness Mambi, mshiriki namba 14.
Okay. Kutokea wapi?
Mwanza.
Mwanza. Ehe, wewe?
Jina langu naitwa Loveness John Mserikali, mshiriki namba 9 kutokea Arusha.
Arusha. Muone chini. Yuko chumbani lakini kavaa heels zake. Nasikia ni masharti ya popote wewe uvae hizi.
Ndio.
Wewe kwa nini hujaweka nywele kama za wenzio?
Mimi nilikuwa nimeweka lakini kuna namna zimekaa sikupenda, kwa hiyo ikabidi nibadilishe.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene. Tambulishe vizuri basi.
Naitwa Irene Godfrey, natokea Kimara, ni mshiriki namba 5 wa Miss IFM.
Okay. Umejipangaje?
Nimejipanga vizuri, nimejiandaa vizuri. You guys mtakuwa msubiri matokeo mazuri kutoka kwetu.
Best yako ni nani hapa katika wote 14? Yupi best yako?
Best yangu. Wote marafiki zangu lakini labda Martina kwa sababu ananichekesha sana.
Yuko wapi huyo?
Yeah.
Afu unaonekana wewe unachelewa chelewa. Kwa nini mpaka sasa hivi hujamaliza?
Kuna mistake ilitokea kidogo but no, sijalala kabisa.
Mistake gani? Umelala sana hiyo. Kuna kamisi kadogo dogo. Njoo. Kamisi kadogo dogo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sara, 19.
Sara. Una miaka mingapi? 19. Yaani wewe ingekuwa mwaka jana usingeshiriki, si ndio?
Ningeshiriki, singekuwa na miaka 18.
Nini ambacho kilikuhamasisha na wewe ukaamua kushiriki kwenye shindano hili?
Ulivyoniona kitu cha kwanza umefikiria ni nini? Kamisi kadogo kadogo.
Kadogo dogo.
Yaani hiyo ndo comment ya kwanza mara nyingi mtu akiniona anaweza akafikiria, ah, ungekuwa mzuri zaidi ungegain more weight au ungekuwa a bit more thick. Kwa hiyo mimi kutaka kushiriki ni a way ya kuinspire watu ambao, maana comments kama hizo muda mwingine zina tend ku undercover zile what you find beautiful about yourself, unajua. Ya ile unaweza ukahisi maybe you're not good enough, you're not beautiful enough kwa sababu maybe you're too skinny hivyo. Kwa hiyo mimi this is a platform kuonyesha wengine ambao wanapitia the same insecurities kwamba we are enough na it's not just about physical appearance, ni vitu vingi zaidi.
Hivi ni mamisi gani ambao ulikuwa unawaangalia labda hawawahi kupita huko nyuma?
Ah, mi nampenda sana Flaviana Matata, kina Nancy Sumari hivyo. Alafu ukiangalia mara nyingi their looks are very natural hivyo, yani hawanaga mambo mengi, alafu they're so wise, yani wame impact vitu vingi kwenye jamii. Kwa hiyo nikajifunza pia kwamba it's not just about uzuri wako, ni what you can offer to the society.
Tarehe 31 vipi?
Ah, fresh mbona? Fresh sana.
Yuko wapi? Oh, yuko. Unafanya nini? Ah, wewe tayari. Nani bado? Nyote tayari? Nataka nikuulize swali la mwisho. Wewe si unachelewa? Hivi uliwahi kufikiria zamani kule uko shule ya msingi kwamba kuna siku utakuja kuwa mrembo ama utashiriki masuala ya urembo?
Ndio, nishai kufikiria.
Ulifikiria nini? Uliwaza nini ama uliona nini?
Niliona kwanza ninaweza, nina sifa zote. Yeah, ndio maana nikafikiria kushiriki.
Nitajie mamisi wawili waliowahi kupita IFM.
IFM kuna Agnes, mwingine simkumbuki. Huyo ndo nilifuatilia sana.
Okay. Miss wa sasa hivi ambaye ndo anakuja kuvua crown anaitwa nani?
Maureen.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zena Mayeye.
Zena Mayeye. Kwa hiyo amekosea.
Kasema nani?
Anasema Maureen.
No, ni Zena Mayeye.
Zena
Miss yupi huja specify. And then avaa crown.
anayevua kwa ajili ya kumvalisha nyinyi kati ya nyinyi ambao mnashindania.
Zena Mayeye.
Zena Mayeye.
Yeah.
Wewe. Ehe, tunatoka bali tunaenda wapi tukitoka hapa? Tukitoka hapa mnaenda wapi?
Mazoezi.
Mazoezi. Basi nawasubiri mazoezi. Watu wameongezeka urefu. Matron yuko wapi? Matron. Nakuja hichi ndio chumba cha matron eh? Hey. Ko matron, hey, mambo. Wewe tayari. Uko vizuri?
Ndiyo, Margaret.
Unaitwa nani? Margaret. Una miaka mingapi?
23. Ndiyo.
Tarehe 31 Ijumaa ujue.
Tarehe 31? Yeah.
Umejipangaje?
Vizuri.
Vizuri.
Ndiyo.
Hivi kitu gani kabisa unaona wewe utaua, utatisha sana pale kwenye stage?
Maandalizi yangu nilionayo. Yeah, naamini yatakuwa tofauti na naamini nitatisha.
Kitu gani ambacho kilikuvutia ukaamua na wewe bwana lazima uingie kwenye shindano la Miss IFM?
The way, yani Miss anavyokuwa, zile sifa za Miss, na mimi nikaziona kabisa ninazo, ndio maana zikanivutia nikawepo hapa.
Umewaona wale? Wale kule. Mnafanya nini huko? Eti mnafanya nini? Umejiweka sawa?
Mambo.
Poa wewe.
Sarah Dorine, 20 years old.
Unaitwa nani? Doreen. Una miaka mingapi? Una uhakika na crown?
Inshallah.
Inshallah. Hivi ukikaa kwenye kioo hapo sana sana waga uko busy sana na kitu gani kwenye uso wako?
Mdomo wangu, macho. Sana sana. Na kope, nyusi, hivi.
Huyu ndo best yako sana.
Ndio.
Angalia basi best yake. Best yake na best. Mambo.
Poa.
Shwari. Hivi nitajie sifa tatu za mrembo anatakiwa aweje, yani sifa tatu tu.
Mtanashati, anayejiamini, anayejikubali.
Wewe unazo zote.
Ndio.
Matron. Mambo. Uko vizuri?
Yeah.
Matron mwenyewe kwanza yuko vizuri. Unaweza ukifika kumuona ukajua naye ndo misi, lakini pia bila shaka najua ulishapitia huko kwenye masuala haya.
Yeah, nimepitia.
Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka juzi.
Nipe historia yako yani kuhusiana na urembo kwanza.
Historia yangu kuhusiana na urembo, mimi napenda sana urembo. Yeah, of course. Yani, it is my talent.
Okay.
Tokea nikiwa mdogo. Yeah, nilikuwa napenda.
Kwa jina unaitwa nani?
Keti.
Keti.
Yeah.
Ulishawahi kushiriki mashindano ya Miss naye?
Yeah.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Yeah.
Ulifanikiwa kushinda?
Hapana, nilikuwa mshindi wa tatu.
Watatu.
Yeah.
Okay. Hivi kwa nini umekuwa wewe ni matron kwa ajili ya kuwaongoza hawa? Ni nani alipendekeza ama mlichaguliwa ama mlishindanishwa ukashinda ama ilikuwaje?
I have an experience.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna mtu anajua tu ni matron. Hivi kazi hasa ya matron ukiwa kama hivi na wasichana ni nini?
Niwasimamie watakapokula, watakapolala, watakapoamka, the way watashindaje hivyo yani.
Okay. Nipe siri ya warembo wako ambao uko nao. Ni 14 nasikia.
Yeah. Wapo 14. By the way ni wazuri na nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Nipe ratiba yao wakiamka asubuhi mpaka jioni mnaenda kulala inakuwaje?
By the way wanaamka saa 12. Then wanaenda jogging, wanakimbia, wanarudi, wakirudi wanaendelea na kujifunza language. Then wakitoka hapo wanakula breakfast. Then kama hivi ikifika mida ya saa 7 wanapumzika mpaka saa 12. Saa 12 wanaendelea na catwalk.
Okay.
Yeah.
Labda kwa kipindi hichi inawezekana si wote bado wako chuo hawa, si ndio? Kwa kipindi hichi ambacho hapo kambini kuelekea kule, ratiba zipoje?
Kwa kule wamestop mpaka tumalize hili ama ni vipi?
Kule wamestop mpaka tumalize hili kwanza, ambayo hii inamalizika Ijumaa, then Jumamosi wanarudi kwa chuo.
Wanafunzi ambao wako chuoni kule ambao wamebaki, mapokeo yapoje kuelekea hiyo siku ya fainali kabisa?
Yaani wanafunzi ambao wapo huko yani wanatamani kweli waje wawaone wanafunzi wenzao, the way wata pretend, the way wata perform hivyo.
Sisi tunawasubiri wakitoka hapa wanaenda wapi mami tukitoka hapa ndani?
Wakitoka hapo wanaenda kukaa hapo. Yeah.
Sawa, basi mimi nawasubiri huko. Ni aje? Uko vizuri?
Miss IFM? Mbona mmepoa? Msmile jamani hata kidogo. Miss IFM? Beautiful and educated. Hapa ni eneo letu la kufanyia kikao kama kuna tatizo, kuna problem. So kwa sasa hivi naomba niwainue warembo wangu waende nje. Miss IFM? Beautiful and educated. Okay, nafurahi sana kuwaona. So hii ni sehemu yetu ya kufanyia kikao kwa sababu bado tunaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya tarehe 31. So ningependa kuwainua warembo wangu waende nje kufanya mazoezi.
Showbiz.
Showbiz.
Of course, baada ya kuangalia warembo ama washiriki wa Miss IFM 2024 ambapo fainali zake zitafanyika maeneo ya Mambo Beach, na tumeona warembo 14 jinsi ambavyo wanaendelea na mazoezi, lakini pia jinsi ambavyo wanatembea, kiukweli wanaweza. Mimi naitwa Sarai Classic, lakini sasa tuko na mwandaaji wa Miss IFM, lakini pia ni waziri mkuu kutokea chuoni hapo. Ana mengi ya kutuambia ambayo yatatokea tarehe 31, ikiwemo pia na zawadi za washindi. Mambo, uko vizuri?
Poa kabisa mkuu. Nipo vyema kabisa.
Kwanza hongera kwa hiki ambacho umeamua kukianzisha na mpaka sasa hivi umefanikiwa kwa 95%.
Na shukrani sana.
Sasa labda kwa ufupi tu ungetuambia wazo na idea la kuweza kuandaa Miss IFM 2024 lilianzia wapi na kwa nini uliamua kufanya hivyo, lakini pia tuendelee na mambo mengine.
Okay, wazo la kuanzisha shindano hili la Miss IFM kwa mwaka huu na kufanya kiutofauti lilianza pale ambapo tupata kuzunguka katika vyuo vingi na kushuhudia mashindano mengi yanavyofanyika, ila tukaja kuona kwamba kuna uhitaji wa kuwainua na kuwapa nafasi warembo na wanawake kuweza kuonyesha uwezo wao katika tasnia ya urembo na pia kuwapa na kuwafungulia milango ya kupata fursa katika jamii. Hilo ndo sababu kubwa na ilo ni motivate mimi kuweza kushirikiana na timu yangu kuweza kuandaa shindano hili.
Sawa. Muhimu pia watu wafahamu pia itafanyika event kuanzia saa ngapi, maeneo gani, lakini pia kiingilio ni shilingi ngapi, lakini pia kwa wanafunzi wa chuo labda maybe kuna utaratibu maalum ambao mmewawekea.
Ndio. Na tukio hili litafanyika siku ya tarehe 31, mnamo tarehe 31 siku ya Ijumaa itafanyikia hapa Mambo Beach, ambapo litarushwa live pia kupitia ZamaradiTV, ambapo kiingilio kitakuwa kimegawanyika katika makundi mawili, ambapo wanafunzi wa vyuo tutawapa kwa kiingilio kwa shilingi 10,000, ambapo katika shilingi 10,000 watapata gharama za usafiri zitakuwa humo ndani, ila kwa watu wanaotokea nje kutakuwa kumegawanyika katika makundi matatu, ambapo kutakuwa kuna VVIP ambao ni shilingi 100,000, kutakuwa kuna VIP ambao ni shilingi 50,000 na kuna regular ambao ni shilingi 20,000. Na pia kutakuwa kuna special package kwa corporate ambao watataka kuamua kuja kuchukua meza, of which itakuwa ni shilingi milioni 1 ambayo itakuwa comprised of vinywaji pamoja na branding special ya meza yao, na pia watakuwa na bana zao specific kwa ajili ya kuwatambulisha kama corporate companies ambazo zimeamua kushiriki katika tukio hili hapa.
Okay. Kitu muhimu ambacho wengi Tamani tukifahamu zawadi za washindi ambao wataweza kuibuka vinara siku hiyo, ungeweza kutuchambulia ni nini na nini?
Okay. Kwa zawadi ya mshindi wa kwanza wa shindano hili la Miss IFM mwaka 2024 ataondoka na zawadi ya gari aina ya Daihatsu Mira, na mshindi wa pili katika shindano hili la Miss IFM mwaka 2024 ataondoka na kiwanja cha square mita 500 eneo la huko Bagamoyo, square mita 500, na mshindi wa tatu ataondoka na zawadi za home appliance ambapo atapata TV, fridge pamoja na jiko la kisasa.
Okay. Na jumla ya washiriki ni wangapi ambao wapo?
Na jumla ya washiriki katika shindano hili ni wako mabinti 14 ambao watashindana kuweza kupatikana mshindi mmoja katika nafasi hiyo ya kwanza ambaye atajiondokea na zawadi ya gari, na mshindi wa pili atapata kuondoka na kiwanja, na mshindi wa tatu ataondoka na hizo home appliances.
Okay. Cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na shindano ambalo tunaelekea tarehe 31 kulifanikisha fainali.
Ndio. Na nipende tu kuwasa na kuwaomba watu kupata kushirikiana nasi katika kukamilisha zoezi hili na mpate kufika katika siku hii kushuhudia mlimbwende huyu akipata kuondoka na zawadi hii ya gari, ambapo tunatamani tupate kushirikiana na jamii na tuweze kuwapeleka wanawake hawa kuona fursa mbalimbali katika jamii yetu.
Okay. Asante.
Asante bosi wangu.
Showbiz.
Sawa, lakini pia tumepata kuzungumza na mwandaaji mwingine ambaye wameshirikiana katika kuiandaa Miss IFM 2024. Atajitambulisha na tumfahamu na yeye amehusika kwa namna gani katika kulifanikisha hili. Labda Watanzania wangependa kukufahamu zaidi.
Kwa majina naitwa Joshua Nkumbugwa. Natokea kampuni ya CJ Clothing ambayo iko ndani ya kampuni ya Blueprint Group of Companies. Yes, sisi ni mmoja wa waandaaji ambao tumeshirikiana na chuo cha IFM kulikamilisha ili tukio zima la Miss IFM.
Mliona nini ama mlifikiria kitu gani na nyinyi mkaungana na hawa wa IFM kwa ajili ya kulifanikisha hili?
Cha kwanza mimi kama mmoja wa wakurugenzi wa makampuni yetu ni mwanafunzi niliyepita wa IFM. Kwa hiyo cha kwanza ni kama narudisha nyumbani. Lakini pili, walivyokuja kutu approach IFM, tuliwaomba baadhi ya vitu kutuhakikishia kwamba sisi tunataka kuifanya kwa ukubwa. Sisi tunataka tukio liwe kubwa. Kwa hiyo walivyokubaliana na sisi, tukaona haitakuwa mbaya tukiifanya wote. Na ndio maana unaona mwaka huu imefanyika tofauti na miaka yote, kuanzia kwenye zawadi na organization nzima.
Chochote ambacho tukifahamu kushindana kuhusiana na tukio hili la Miss IFM 2024 hususan kwa upande wenu nyinyi waandaaji.
Nataka niwahakikishie Watanzania na watazamaji wote na wasikilizaji kwamba tunaenda kumtoa mlimbwende ambaye tunamtengeneza kuwa star kuanzia sasa na hata baadaye. Yani kwamba huyu mlimbwende hatutamwacha tu, yani baada ya kushinda gari hataishia hapo tu. Kwa hiyo ni mlimbwende ambao anaenda kupatikana kuwa star wa baadaye. Kwa hiyo tutegemee hivyo, yani kwa sababu ukubwa unaosema si kuishia tu kwenye kutoa gari. Ukubwa unaosema unategemea na hivi vitu. Ndio maana unaona tutakuwa na safu kubwa sana ya majaji, watu ambao wana uwezo wa kutoa, wameifanya hii kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutaenda kumpata mtu ambaye ni exact anahusika, ni mtu sahihi kwenye hili tukio letu. Kwa hiyo tunaenda kumtengeneza star wa baadaye. Niamini mimi Bwana Saleh, huyu atakayepatikana hapa, tukikutana miaka miwili au mwaka mmoja tu mbele, hii interview tutairudia afu tutaambiana ni nani kipindi hicho.
Basi bwana, mambo ndo hayo, na tukiwa tunaelekea kuisubiria tarehe 31 ambayo ni Ijumaa hii, fainali zinaenda kufanyika hapo Mambo Beach, maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Showbiz kwa leo tumeishia hapa. Kubwa zaidi kwa updates zote zinazohusu Miss IFM 2024, usisite kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya ZamaradiTV, lakini pia kuangalia channel 413 ZamaradiTV kwenye kisimbuzi cha Azam. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera Ahmed Wezi.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 1 usiku hapa hapa ZamaradiTV.